Tosha, mbona unataka kunijazia tu? Eh?
Nani?
Au nafikiri mimi nanyanyua vyuma?
Mbona kile cha sukari?
Ya, hiki ndio cha kukorogea. Ndio maana nikakwambia mke wangu, unataka kupakuliwa?
Hata mama yao hamjali. Hata mama yao hawamjali, wanamuona baba yao tu.
Baba ndio, baba ni kichwa.
Daddy's kids.
Baba ni kichwa, mama ni nini?
Ndio nashangaa.
Vipi?
Na usiku umekula nani umekula daku.
Wewe Subi, ulikuwa wapi?
Nilikuwa jikoni.
Unafanya nini jikoni wakati chakula kiko mezani?
Malengo ni kuona kitu hapo nikuletea.
Huo sio utaratibu. Mimi sipendi utaratibu huo. Sawa sawa?
Sawa.
Ne, chakula ukiweka mezani na wewe ukae uhakikishe unakula na wenzako.
Mmetia mafuta.
Mtoto ndio maana hata
Hivi mwenzetu leo una nini? Sina kuuliza wewe, kinachokuchekesha chekesha kama mwehu kitu gani?
Mama Lili, wakati mwingine watoto wanakuwa na furaha zao. Kwa hiyo usipende kumuondolea mtu furaha yake.
Kwa hiyo najichekelesha kama mwendo wazimu nisimuulize?
No, simaanishi hivyo. Vitu vingine sio vya kujali sana. Unawaondolea watoto amani.
Kwa hiyo sina ruhusa ya kuuliza kitu chochote humu ndani.
Subi mama, kuwa na amani. Yeah.
Subikula.
Umekora.
Kwa hiyo anakujaga mpaka hapa. Mbona mimi sijai kumuona?
Hapana, ameshakuja mara moja tu, ila utamuona.
Ndio tuseme na wewe dada ushazama kwenye dimbwi la mahaba.
Ndio hivyo tena mdogo wangu. Ni mpole afu anaonyesha na malengo na mimi.
Na nikwambie kitu dada. Chunga sana. Kuwa mwangalifu sana na wanaume siku hizi. Hawaeleweki kabisa yani.
Ila usimwambie mtu. Nakuomba sana Angel.
Nafikiri naweza kumwambia nani? Muondoe wasiwasi sawa. Siwezi kumwambia mtu yote. Hivi sasa saa ngapi?
Sijui saa 5.
Muda umeenda. Mimi naweza kulala bwana. Na bisho sijui atakuwa ishalala.
Usiwaseme vibaya mwenzako bwana.
Nimekuja tufurahi pamoja mama, usiwe na wasiwasi. Sawa? Tulia. Tulia Subi.
Yesu, sasa unaenda wapi sasa?
Sio tabia nzuri.
Mama yako kishalala, wewe unaogopa nini?
Mama akisikia jamani.
Mama akisikia nini na kishalala?
Mama sio tabia nzuri jamani.
Ile tulikuwa ni nzuri, hutaki hata kunisikiliza.
Wapi? Shwari.
Shamaliza.
Mwanangu, mbona unafanya kazi bla bla, cheki huko kote hujafagia huko.
Hapa bro aliniambia nipaache. Kwa hiyo akanipa kazi ya kupanda panda miti kule pamoja na kufeka feka na kuosha gari.
Kwa hiyo kule umepanda wewe.
Nimepanda mimi afu nimefeka feka nini.
Mpira ule inakuaje sasa pale?
Ah, wanataka kutu kule.
Urudishwe kule pale uliko kutoa.
Poa basi nitarudisha sasa.
Poa basi ngoja ni.
Poa.
Oh.
Nimemaliza bro.
Maliza. Mbona umewahi sana? Ah, basi ngoja nikague.
Ah, twende. Mwenyewe unaona mwenyewe hapo.
Mambo safi. Umemaliza muda mfupi sana.
Unajua tena nilikuwa na haraka kwa sababu tunda langu la maji nimemwachia jamaa kule.
Eh. Ah.
Sasa kwa hiyo nikaona fanya haraka haraka hivi. Sasa unajua.
Sawa sawa sawa. Sasa
Hata kule unaona
ndio.
sasa tatizo hapa change.
Change. Au sijali?
Au ngoja tu nikakutumia.
Hapana, sijali. Hiyo chukua tu kwa sababu wewe unafanyia kazi vizuri sana. Sawa.
Sawa sawa. Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sasa wacha mimi niwahi sababu kuna mtu nataka nikampelekee maji vile vile.
Eh. Ah.
Niwahi tu tunda langu.
Sawa sawa.
Sawa, tutaona basi mzee wangu. Sawa.
Sasa hebu njoo. Hivi hii kazi unayofanya kusafisha safisha magari, je, unaonaje kipato chake kinakuridhisha?
Hivyo hivyo tu mzee wangu, unajua kutokana na maisha inabidi tu nivumilie, lakini sio kwamba inanimaliza.
Sawa, unajua mimi naona wewe ni mchapakazi sana, ila kulikuwa na wazo fulani, sijui kama utalipenda.
Nitalipenda tu mzee wangu, nitalipenda.
Utalipenda? Sawa. Nilifikiri kuna jamaa mmoja nikukutanishe naye ili wewe nikikupeleka pale unapofanya kazi, ile kazi inaweza kukusaidia na wewe unaweza ukatoka kimaisha.
Mzee wangu nitashukuru sana yani, nitashukuru sana mzee wangu, na mimi nakuahidi kabisa kwamba nitafanya kazi na kwa sababu nahitaji sana kubadilisha mfumo wa maisha yangu.
Kweli? Sawa sawa. Mimi naona wewe kama ni mwanangu. Sawa. Sasa naona jitihada zako unazozifanya na mimi nikusaidie. Ujue kazi yoyote mtu anaweza akafanya kazi bila msaada hawezi kupata maendeleo.
Sawa sawa mzee wangu, kweli.
Sisi sote tumepata misaada, ndio maana tukawa na maendeleo. Na wewe bila kusaidiwa utaendelea kuhangaika sana. Tunza heshima yangu, kwa sababu pale nakupeleka kiheshima, ukafanye kazi kama ulivyonifanyia mimi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naona maendeleo mazuri, gari safi nini.
Unajua unadharau sana boya. Mimi nakuangalia tu wako kunifanyia mimi dharau nakuuliza. Sasa leo kama unaongwa na wengine utaenda kuwaeleza. Tulia mbwa, nitakuharibu umesikia? Nitakujuana. Yaani mimi natoa unakula afu unaleta dharau za kiboya boya.
We, mwache msichana bwana, mbona muibia mchana mchana?
Alafu wewe usiingilie ya kuhusu boya.
Ah, mrudishie vitu vyake bwana, mpe. Mpe bwana.
Tulia. Nitakuharibu.
Acha nini bwana?
Nitakuchafua umesikia? Usilete kujuana sasa, unamuelewa?
Sasa mimi nifanye nini mwanangu? Nifanye nini mwanangu? Mimi nifanye nini? Mimi nakutetea nenda zako bwana, wote mtamwibia yule msichana.
Nishakwambia usiingilie ya kuhusu sasa. Wewe Mungu unajua alichonifanya? Nishakwambia usio unajua alichonifanya? Sikia mbwa.
Omi, Omi, unapenda ugomvi.
Nitakuchafua sawa? Wewe unaangalia sura nyingine mbwa. Toka! Alafu wewe unaangalia sura nyingine, nitakuharibu mbwa mimi. Unamlilia nani? Alafu umesikia bora, wewe unaangalia sura nyingine, nitakuchafua siku nyingine. Pumbavu.
Oe, mbona sijakuona kule kilingeni?
Nimetoka kupeleka maji huko kwa Bindashi kule.
Ah.
Vipi tena mbona damu?
Kuna mmoja akaita ugomvi kakata.
Upo sawa lakini? Sio kama umeumia ndani kwa ndani ujue.
Yaani mwenye akijua niko sawa basi. Ah.
Ai, naelekea mpaka kutia vitasa vya haja.
Sisi nishakwambia niko sawa, sasa kwa nini sasa?
Basi. Basi bibi. Samu, gari langu limeharibikia hapo mbele kwa hiyo na vipi mimi naleta pale kilingeni basi.
Ah, mimi naenda zangu kwa Subi sasa hivi, sawa. Huo muda sina. Kwanza wewe unajua ule mtoto nikimkosa simpati tena.
Acha kunitolea hasira mimi rafiki yangu.
Kama vipi leko kwa fundi au utengenezee.
Oya, hata kama umekutia vichwa huko, sio nikasirikie mimi basi.
Sasa una uhakika kwamba umenipiga vichwa? Una uhakika wewe? Una uhakika?
Basi bwana, basi wewe bwana. Kweli leo umekuzingua.
Sam. Sam, acha bwana.
Umenijuaje wewe?
Kwa nini sikujui? Na ndio maana utaanza kunifanyia hivyo zaidi yako.
Mo. Yote naweza kufanyia mimi najua. Kama je ni rafiki yako ambaye kutania naye.
Hapana. Sina mawazo hayo.
Kweli. Sawa.
Nifanyaje?
Hapo. Unajijua.
Pole. Pole Sam, nimekuumiza. Pole. Pole. Inadeka.
Mbona unanipenda? Sasa baby, unafikiri mimi nisipokudekea wewe Azizi wangu eh? Nikamdekee nani? Cheupe ndinda. Vipi? Nimekukasirisha nilipokutania? Sasa mbona nakuona uko katika hali yako ya kawaida niliyokuzoea?
Ni kwamba nahisi vitu vingi vinanitokea kichwani bila kuelewa sababu ni nini.
Subi, unaweza ukaniambia tu, mimi nipo kwa ajili yako mama. Niambie.
Unajua watu wanaweza kuwa na furaha kwa nje ukiwatizama, Ila wanakuwa wamebeba mizigo mikubwa sana moyoni mwao.
Unamaanisha nini?
Unajua, kuna wakati unaweza ukahisi moyo unapayuka, unaumia, ila tu vile tunaona mimi hapa. Tangu asubuhi najisikia hivi.
Wewe niambie tatizo ni nini au kuna sehemu nimekukwaza mama?
Hapana sana.
Nini? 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 Nini?
Tuna muda mfupi sana katika mahusiano yetu, lakini wewe ni kati ya wanaume wapole na wenye huruma. Mimi sidhani kama utanipenda kirahisi.
Au nayo unaongea hivyo kwa sababu niko hapa au unamaanisha?
Namaanisha
Asante.
Sam, mimi nina tatizo.
Sio. Niambie baba, ndio maana iko hapa. Niambie tatizo nini? Niambie.
Natamani sana kuhama kwenye ile nyumba pale. Ile nyumba pale amekuwa akinyanyasa sana. Nashindwa hata jinsi ya kufanya. Hata nikisema niondoke, nitaenda wapi? Amekuwa akinifanya nini sana?
Sio. Wewe niambie tu, sawa? Usiweke kitu chochote moyoni.
Amekuwa akija chumbani kwangu usiku. Mara nyingi akinilazimisha nilale naye. Sam, kitu hiki kinanitesa sana na kuninyima amani. Sina cha kufanya Sam. Nahisi nimezidiwa. Nashindwa hata nifanyeje.
Subi. Subi. Yes. Usijali mpenzi wangu, sawa? Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa, sawa? Niangalie. Nahitaji uwe na furaha, sawa? Nakupenda.
Subi yuko wapi? Mbona kaacha kutoa yale mavyombo pale mezani?
Kaenda chooni, sijui anaumwa.
Unaumwa?
Nimemwona kama anataka kutapika.
Basi akija mwambie asafishe pale mezani. Vipi wewe? Unaumwa?
Hapana, najisikia vibaya.
Basi kesho ndo ukapime sasa. Utakuwa unaumwa wewe. Ah, katoa yale mavyombo pale mezani.
Sawa.
Amka basi ule nikuachie chakula. Hmm? Inuka basi ule, mimi sijakuzoea ukiwa katika hali hii mume wangu, inuka bwana. Eh?
Kuna kimpango mpango sawa? Na leo lazima nikufunge yani.
Tutaona sasa kama utanifunga.
Ah, nimefanya mjanja. Kula tano. Nini?
Hamna mchezo kama huo.
Nimekuibia kivipi?
Haiwezekani mimi niombe jembe afu utoe joka.
Kwani nimetanguliza ije mama?
Toa kwanza. Stop.
Ah. Wewe unavuruga mchezo rafiki yangu.
Stop tena. Ona.
Wewe bwana unavuruga mchezo wewe. Ah.
Kadi moja. Kama una bila maliza.
Ah. Huo ni wizi. Kumbe ulitaka umalize. Wewe ndio muongo. Nafurahi kuona japo cheko lako tena. Unapendeza ukiwa na furaha na sio katika hali ile ya huzuni.
Na mimi nafurahi kwa kuwa umenifanya nifurahi.
Niliamua kuwa na wewe ili uzidi kuwa na furaha. Hivyo ni kazi yangu. Watu wote tuna matatizo yetu, ila inatubidi tuwe na furaha ili tuweze kuongeza siku.
Umechapia.
Kwani ulisemaje?
Umekosea bwana. Tuongeze shi kama Wasambaa.
Kwa hiyo mimi ni Msambaa?
Amna, nimesema kama Wasambaa, lakini hakuna cha ajabu. Kama ungekuwa Msambaa ungeongeaje?
Ningeweza kuongea hivyo kama wanavyoongeaga. Okay, neno kama. Na kuuliza kwa kutumia neno kama. Kama wewe ungekuwa au na mimi kwa sasa, unadhani mwanaume gani ungempenda?
Ningependa awe mcheshi, awe mkarimu na mwenye malengo. Haya, na wewe kama. Haya, na mimi nakuuliza. Kama usingekuwa na mimi, ungependa uwe na msichana aina gani?
Kwanza kabisa awe mpole, anayejiheshimu na mvumilivu.
Haya, kama ni mpole, anayejiheshimu na ni mvumilivu, lakini ukamkuta na mwanaume, utafanyaje?
Kwanza kabisa nitampa nafasi aniambie huyo mwanaume ni nani kwake.
Haya, kama
Mbona unauliza wewe kila saa?
ngoja kwanza, tunaenda kwa mada.
Hata kwenye karate ulifanya hivyo hivyo? Wewe kazi yako kuvunja sheria tu.
Subiri, ngoja kwanza. Kama ushanisahaulisha.
Aya, na mimi nakuuliza sasa. Kama mwanaume uliye naye hawezi kutimizia mahitaji yako, utafanyaje?
Sijamkubali ili anitimizie mahitaji. Nampenda.
Kama unampenda naye anakupenda na anataka uishi naye hata sasa hivi, utachukua uamuzi gani? Vipi?
Utakuwa umesahau, ni zamu yangu. Kama mwanamke unataka kuishi naye anapata ujauzito kwa bahati mbaya, utachukua uamuzi gani?
Ha? Mimba?
Huyo ni msaliti tu na sio mwaminifu kabisa. Nitamfukuzilia mbali. Subi. Subi. Kama kuna mahali nimekosea niambie. Mimi sipendi uwe katika hali kama hiyo. Sawa, nisikize basi. Subi. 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 Hebu acha kuwa kama mtoto bwana, eh? Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Achana na mimi Samu, unihitaji wewe.
Sikiza Subi. Nani kasema? Nani kasema hivyo? Kwanza una tatizo gani Subi? Hivi na kwa nini tu tunagombana kwa mambo madogo madogo namna hii? Mimi umenielewa vibaya tu mpenzi wangu.
Achana na mimi Samu.
Hebu acha kuwa mjinga. Kumbuka ndo tunaanza Subi. Sawa? Hivi unafikiri mimi najisikiaje kwa hayo maamuzi unataka kuyachukua? Eh? Wewe unadhani mimi sijali? Najali na naelewa. Sawa? I'm sorry. Samahani. Sawa.
Achana na mimi, sitaki maongezi na wewe.
Subi. Subi. Subi.
Ulikuwa unaongea na nani pale nje? Wewe Subi, sina kuuliza wewe. Hiyo tabia yako ya kishenzi ulioleta hapa nyumbani kwangu sipendi kabisa. Na mara yako huko huko, sitaki kuleta tabia ya kuleta wanaume hapa nyumbani kwangu. Usije ukaniharibia mabinti zako kabisa. Ukome. Sitaki hiyo jeuri yako mimi hapa. Hala.
Unafikiri mimi nitakuwa mgeni wa nani? Siwezi kwa kweli, na sintajaribu.
Sikiliza Subi, usijaribu kupuuza ushauri ninaokupa. Hebu fikiria, mke wangu humu ndani akijua kuwa una mimba, wewe unafikiri mimi na wewe tutakuwa kwenye hali gani?
Siwezi, sitaki kuwa mtumwa wa kila kitu. Umeniharibia mipango yangu, umeniharibia maisha yangu kwa tamaa zako na ubinafsi. Unanishauri kwa kujifikiria wewe tu. Sawa, utastiri heshima yako. Na mimi je?
Sasa basi nikupe hata kiasi cha pesa ambacho kitakuwezesha wewe kwenda kukusaidia mbele ya safari huko, utajua utakakotana.
Haitawezekana. Umenitisha nikanyamaza. Umenitawala vya kutosha. Umenifanyia nyama kisa una pesa. Sasa basi, bora uniue. Mimba sitoi, na ikiwezekana kila mtu atafahamu kuhusu jambo hili.
Eh? Sasa kila mtu afahamu ili iweje. Subi, mimi najua sasa hivi wewe umeshavurugwa. Eh? Kwa hiyo wewe mimi nakushauri ulale, alafu kesho ukiamka utakuwa na akili nyingine, sio hivi.
Makahaba wakubwa nyie.
Mama Lili, umefuata nini hapa na unafanya nini?
Mimi nimefuata nini humo ndani?
Kilichokuleta humu nini Mama Lili? Tuulize.
Kumbe unafanya upumbavu na umalaya, ndio maana ananiletea jeuri.
Anayefanya upumbavu na huyu ni nani Mama Lili?
Nisikilize wewe.
Nikusikiliza kitu gani Mama Lili? Hebu toka nje bwana.
Ninasikia mwanzo mwisho kila kitu ulichokuwa unaongea. Mshenzi mkubwa.
Mama Lili, mimi nakwambiaje?
Niache nakwambia.
Nakwambia nenda nje Mama Lili. Nenda nje Mama Lili. Mama Lili, nakuacha mtoto.
Niache nakwambia.
Nimekwambia.
Aibu watoto kila kitu.
Mama Lili. Mama Lili.
Malaya kubwa. Na nakwambia hivi, labda utafute pa kwenda, la sivyo nitakufanyia kitu cha ajabu.
Hujafanya kitu gani?
Na kesho hakikisha umeondoka huko ndani.
Kitu gani unagombana na watoto wako? Mkubwa. Ndio mtoto wako.
Kesho nitakutoa utafute pa kwenda tu wewe.
Mkubwa.
Nitakukamata nitakuua wewe.
Nashindwa kukumbuka kama kuna siku niliwahi kumkosea ama kumsema vibaya, kwa sababu ameshindwa kabisa kuniambia nini tatizo.
Sasa Samu, wewe nenda kwao muulize tatizo ni nini. Unajua wasichana siku ya tukio wanakuwaga na hasira sana, lakini zikishapita siku mbili siku tatu basi huwa wanasahau.
Tano. Nimekwenda kwao sasa zaidi ya mara 4. Unaona? Lakini atoki ndani. Nisoma bwana.
Nasubiri pale nje, nasubiri, lakini mwisho wa siku hola Dan. Hola kabisa.
Sasa unasubiri nje Samu? Kama na kazi nyingi je uko ndani? Acha ujinga. We nenda gonga, ingia ndani.
Mimi niingie ndani.
Eh.
Niingie ndani. Wewe Dani unaumwa wewe. Sijawahi kukanyaga pale kwao tangia siku ile nilipowapelekea maji. Basi.
Sasa wewe unamtaka Subi au unazingua?
Dani, mimi Subi namtaka tena, namhitaji kabisa Dani.
Basi nenda kwao gonga. Akitoka muombe radhi.
Wewe Matalale.
Naam.
Sasa unakaa unang'oa hapa tu, unang'oa hapa. Kwani kule kumekuwaje?
Naanza kidogo kidogo nafika pale. Lakini tuko
Na hizo nyimbo zako unazoimba hazina kichwa wala miguu. Nyimbo gani hizo?
mimi nanipa appetite ya kufanya kazi mama.
Afu angalia hii michaichai yangu isianguke hata isikauke hata mmoja. Umenielewa?
Sawa mama. Haiwezi kukauka maana yake unacheki yani inakuwa inaelekea mbinguni. Yaani hapo mwendo wa kunywa chai basi.
Alafu mambo yako ya kuongea na mimi masiara huwa sipendi kabisa, na unanijua mimi vipi. Kafungue geti huko, usikii geti linagongwa. Alafu huyu fundi tangu amechukua gari kuanzia asubuhi hadi saa hizi mimi nataka kutoka. Yaani watu wengine hawana ustaarabu kabisa yani. Si bora angenipigia simu kwamba anachelewa. Nani?
Ah, huyu kijana hapa hata hajielewelewi. Mimi nashangaa anakuja anavamia tu nyumba za nani za watu wanene.
Na wewe acha maneno yako ya kipumbavu. Hamna mtu asiyejielewa. Ana shida gani? Nikusaidie nini?
Nilikuwa namuulizia msichana mmoja anaitwa Subi.
Subi? Wewe nani?
Mimi ni rafiki yake.
Nisikilize kijana. Sitaki na sipendi kusikia unakuja kumuulizia huyo malaya mchafu hapa nyumbani kwangu. Umenisikia? Na tena una bahati umenikuta niko vizuri, la sivyo ningekumwagia tindikali. Potea! Shenzi, njoo, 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 njoo. Tena nisikilize kwa makini. Popote pale utakapomuona, mwambie nikimtia kwenye mikono yangu nitamfinyaga upya. Naona wazazi wake walishindwa kumfunza, nitamfundisha adabu. Potea! Shenzi wewe, toka! Ala, muone mumuulizie Subi, toka! Na unaenda kufungulia fungulia watu ambao hawana akili hapa nyumbani.
Dani, katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama ninaweza nikaumia kiasi hichi. Mimi nilipokuwa naona watu wanalia kuhusu mapenzi, wanaacha hata mpaka kula, nilikuwa nikiwacheka sana. Lakini kwa mara ya kwanza Dan, nimeanza kusikia maumivu ya moyo kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiyo hajawahi kukwambia hata siku moja nyumbani kwao ni wapi anapoishi?
Ila nachokumbuka ni kwamba yeye alichukuliwa pale kama mtoto mtaani. Na wazazi wake walishafariki siku nyingi.
Yeah. Usijali. Tutampata. Kikubwa ni kumuomba Mungu na kumwamini. Sawa? Navyojua mimi milima ndio haikutani, lakini binadamu sawa. Upo na mimi, jembe lako.
Oya, Sam. Amka tuanze zetu bwana, time zimeshafika hizi.
Mimi sijisikii poa leo.
Acha mambo yako bwana. Wewe utaendelea kukaa na kuwaza mpaka lini? Yule ni msichana tu kama wasichana wengine. Wapo kibao mitaani huko.
Sitakuja utampata tu mwingine mtu wangu.
Mimi simwazi hata Subi bwana. Ila sijisikii poa tu.
Acha kunizuga. Mimi nakujua vizuri sana Sam. Sawa. Ila ngoja nikwambie kitu. Mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Sawa. Najua kama unaumia sana katika moyo wako kumkosa. Lakini ndo hayupo sasa. Na kama kweli Subi alikuwa anakupenda kwa dhati kutoka katika moyo wake, basi utamuona, atakuja tu. Kwa sababu anajua wapi atakupata. Au sio?
Dani, tulikuwa na malengo makubwa sana, lakini siamini kama amefutika ghafla namna hii.
Acha hizo bwana. Wewe ni mtoto wa kiume. Nyanyuka, twende tukapige mzigo. Mwisho wa siku utakuja utasahau. Sawa? Kila jambo lina wakati wake. Utakaa utawaza we, mwisho wa siku utakuja kujiumiza tu bure.
Ila mkono unauma, si unaona vibaya.
Pole. Utanikuta nje basi.
Tangu niondoke, sikufikiria Samu yupo katika hali gani. Nilipata tabu sana jinsi ya kumweleza. Hata kama namfuata, nitamwangaliaje usoni? Nitaanzia wapi? Muda ulipita, maisha yakawa magumu. Hakuna aliyenikaribisha kwake ama kunipa kazi. Swala la mimba lilinisumbua kichwani mwangu. Jinsi gani nitaitunza? Kuitoa ndio suluhisho rahisi kwangu wakati huo. Hakuna aliye upande wangu kunishauri. Sikufikiria kufa, mwili ulikufa ganzi. Nilitembelea kwenye bustani, sehemu yenye kumbukumbu yetu. Nililia kwa uchungu kwani niliamini nimeshamkosa Sam. Kadri nilivyotamani kuung'oa ule mti, moyo ulisita. Niliumia sana kuona malengo yameshapeperuka. Niliomba Mungu niwe na amani. Ghafla nikasisimka kuhisi mtu akinishika bega.
Sawa. Nisamehe sana Sam. Changanyikiwa. Nimegundua maamuzi yangu hayakuwa sahihi. Laiti ningejua mapema, nisingefikia hali hii.
Subi, hujanikosea.
Yale yametokea baby, na tufanye yamepita. Niliumia sana kukukosa Subi wangu, ila najua ni ujinga wangu Subi, nafahamu ni ujinga wangu. Nilijilaumu sana, na kila alipokuwa nakuja hapa Subi wangu, niligundua kwamba nakupenda sana, nakupenda sana Subi.
Nisingeweza kusahau Samu.
Kila kitu kwangu hakikuwa sawa Subi kwa ajili yako.
Nisingeweza kusahau Samu. Kwa kuwa nilikubali kwa ubaya katika maisha yangu. Najutia kwa uamuzi niliochukua.
Sasa ndo naamini kwamba tumeandikiwa kuishi pamoja maishani. Nakupenda Subi.
Nikaweka nadhiri upya, ahadi iliyodumu kwa muda mrefu. Kuoana na Sam kwangu ilikuwa furaha kubwa.
Nimefurahia mno kwa kuwa nilikuwa na mume bora, mwanaume anayenijali, mchapakazi na ni mwaminifu.
Da, una bahati sana dada. Wengine tunajuta kwa hata katika mapenzi.
Hapana, hutakiwi kujuta. Subira ndio kila kitu. Ukiinua pambana, utapata mpenzi wa kweli, na sio kila anayesema anakupenda. Na usikubali kuwa kwenye mahusiano kisa amesema anakupenda.
Na saizi Nesi.
Salama.
Jamani, nisamehe ndugu yangu. Nimechelewa, kulikuwa na bonge la foleni nashindwa hata kuelezea. Wamekwambiaje leo?
Hana shida, presha imeshuka, anaweza kaondoka.
Wow.
Subi jamani, nimefurahi sana kuongea na wewe.
Pia nimefurahi. Umenipa kitabu.
Basi mimi ngoja niendelee na kazi. Haya.
Asante Nesi.
Haya, asante.
Ndio nilikuwa nakusubiri wewe.
Nimekuja na chakula kabisa. Kitakuwa kimeshapoa yani. Sasa sijui ule kwanza.
Sina hata hamu ya kukaa humu ndani.
Jamani, uondoke na njia kweli?
Usijali.
Eric, usije hadi wewe acha.
Haya dada, chukua pole. Haya. Haya dada.
Kwaherini.
Haya, asante.
Asanteni sana.
Haya.
Kumpoteza mtu muhimu kwako ni pengo lisilozibika.
Kumbukumbu zake ni vigumu kufutika, hasa unaposhuhudia tendo la kusikitisha.
Tukachukue fast. Hapana, sawa. Amna, nachukua fast sasa hivi. Usijali.
Sipaswi kuendelea na tabia hii. Sioni maana yake. Hivi kwa nini nisirudiane na mume wangu na kuweka mambo sawa? Ndiyo, ni bora ili tuokoe wengine. Inabidi nichukue uamuzi wa kukuokoa ili tusiambukize wengine. Nisamehe Sam, ni lazima niache. Naamini nikichukua hatua Sote tutakuwa salama.
Baby, mimi nafikiri hapa panatosha. Yeah?
Yeah, babe, hapa ni rahisi kupata magari kuelekea chuoni.
Sure, ningeweza kukusogeza mbele lakini unajua macho ya watu tena.
Ah, yeah mpenzi, sijali, ila nimechoka.
Oh. Chezea almasi wewe.
Hey, asante mpenzi.
Pole. Lakini kitu kimoja. Please, fanyia kazi basi maombi yangu. Unajua hatuna muda tena.
Nahisi mpenzi kama unashindwa kunielewa. Wiki ijayo nina mitihani ya UE.
I know.
Ila nitaangalia.
Hautaki twende Bomani tukaenjoy upepo wa Zanzibar, baby?
Ila mpenzi, hivi naanzaje kwa mfano kukosa raha tamtamu kama hizo?
Umenifurahisha sana. Sikia, chukua hii hapa kwa ajili ya siku mbili tatu ambazo hatutakuwa pamoja, okay?
Oh, really?
Yep.
Jamani, you're amazing. Thanks, baby. I love you.
Love you, baby.
I love you more. Take care, sweetheart.
Thank you. Take care of yourself.
Asante kwa ukarimu wako. Nakupenda sana sana sana.
Thank you. Nafanya hivi kwa sababu I don't wanna lose you anymore na sina mpango wa kuwa na mtu mwingine.
Kweli?
Nataka kuwa na wewe tu all the time.
Mimi pia, yani I don't feel like being with somebody else. Wewe tu. Hakuna.
Promise?
Yeah, it's a promise.
Promise?
Promise, sweetheart. I love you. Okay, baby.
Hongera sana.
Hiyo ndo salamu.
Huonekane nyumbani siku ya tatu. Hutujulii hali wala hutuulizi chochote. Kwa nini usipewe hongera?
Siko tayari kwa malumbano. Thank you.
Ndoa ya namna gani hii, Mungu wangu? Halo Sam. Samahani sana nimechelewa kupokea simu yako. Ila nimefikiria kwa muda. Naona kwamba tusitishe ya mahusiano yetu kwa sababu sioni mwelekeo.
Unaongea nini, Merina? Sikuelewi ujue. Sababu ni nini hasa mpaka tukatisha penzi letu, madam?
Naona pole sana Sam. Ya kupaswa uzoee.
Unajua navyokupenda, madam.
Inakubidi utafute mwanamke wa rika lako kwa sababu mahusiano yetu hayana faida yoyote kwako wala kwangu. Nimeamua nirudishe familia kwenye mstari.
Unachokifanya sio fair. Merina, naomba tukutane please. Tuyaongee maana kwa simu najua hutanielewa kabisa. Please.
Ulikuwa mawazoni mwangu hivi punde.
Hey, tunawazana eh?
I missed you and nimefurahi kukuona hapa leo. Vipi, unaendeleaje? Vipi, kuna tatizo?
Mamangu anaumwa, yuko mahututi. Natamani Ijumaa niende nikamuone, lakini nashindwa. Wiki ijayo nina mitihani. Tafadhali nisaidie mwalimu.
Pole sana. Kwenye upande wa somo langu najua mimi sina tatizo. Shida ni hawa wengine.
Jana tu nipigiwe simu, mamangu anaumwa, anapumulia mipira. Mamangu anakufa jamani.
Usilie mami. Mimi nitajua cha kufanya. Wewe nenda. Mimi nitajua cha kufanya, hakuna kitakachoharibika.
Asante, nakupenda.
Usijali, nafanya haya kwa ajili yako.
Pole kwa kuchelewesha mpenzi.
Hivi Sam, una akili kweli wewe? Ni mara ngapi mimi na wewe tunataka kukutana alafu unachelewa kufika? Tena hata hujali.
Nasma, Nasma, kwa nini unakuwa na complications za ajabu? Kwa nini unakuwa na negativity mpenzi wangu? Mimi nafikiri hapo swala la msingi ni kwamba nimefika sijafika basi. Hebu kaa chini.
Unaona? Unayasikia majibu yako Sam? Hivi unafikiri labda naweza nikakosa mtu kutoka naye au nikung'ang'anie wewe?
Basi kaa chini na.
Unanipatia nini kwa mfano? Una kipi cha kunipatia? Eh?
Nasma, hizo dharau mpenzi wangu, hizo dharau.
Hey. Sam, siwezi kuendelea na huu ujinga.
Unajua mimi nimefuata nini hapa? Nasma.
Sam.
Sam.
Oh. Linda.
Vipi, mbona umekaa kinyonge?
Hamna, tulikuwa tumetoka discussion na washikaji hapa. Nikaona nije nipumzike tu hapa vipi?
Poa. Okay, mimi naelekea zangu home.
Linda. Hebu ngoje tuongozane kwanza. Hey.
Sam, sikujua kama utawahi kufika. Vipi?
Ndio nishakuja. Na nimekuja kwa sababu yako, lakini kubwa lililonichanganya kwamba juu ya ile simu ulikuwa unamaanisha nini?
Najua itakuwa ni ngumu kunielewa.
Kukuelewa kivipi? Nimekukosea nini madam?
Natamani sana unielewe na ninafanya hivi kwa ajili yako. Nisikilize Sam, usiache fikra zako zikazidi uwezo wa kufikiria. Haya mahusiano yetu hayana maana yoyote kwako. Nilikosea sana kuanzisha mahusiano haya, lakini hapo mwanzo niliamini atanisaidia. Najuta Sam, najuta. Nilifanya maamuzi ya kipumbavu.
Upumbavu. Wewe kunipenda mimi ni upumbavu. Unanikosea. Upumbavu gani wewe kunipenda mimi? Unanikosea kabisa, unavuka mipaka madam. Serious.
Sina maana hiyo Sam. Wewe bado ni kijana mdogo sana. Ndoto zako zitazima, na zikizima Sam, Kwa kweli mzimu wako hautoniacha, utaniwinda maisha yangu yote, na kama bado basi sitaki ya kukute haya niliyokuwa nayo. Naendelea kujuta Sam, najuta nilifanya haya maamuzi mapema sana.
Una maana gani?
Naomba nisamehe Sam, sikutaka tuachane hivi, sikutaka penzi letu liishie hapa. Ninafanya hivi kwa ajili ya kukuokoa, na ninamuomba Mungu anisaidie nisiwe nimechelewa.
Unaenda wapi sasa?
Bye Sam. Umeshindaje mume wangu?
Mhm.
Samahani.
Mm.
Hivi haya mahusiano yetu tunavyoyaendesha mume wangu ni sawa kweli? Mimi naona sio sawa. Natamani sana Mungu atujalie tuweze kurudisha maisha yetu kama yalivyokuwa zamani.
Kwa hiyo mimi ndo tatizo, sio?
Najua bado unanilaumu mume wangu, lakini sio sawa. Makosa yako bado ususie kila kitu hapa nyumbani. Mume wangu, wewe ni baba. Tunatakiwa tukae chini mimi na wewe tuzungumze, tuweze kuyamaliza haya matatizo. Hata kama nilipaniki huko nyuma mume wangu.
Mm. Unataka niongee kwa lugha ipi mke wangu ili unielewe? Wewe mwanamke unajua unashangaza sana. Una rangi mbili wewe. Leo una rangi hii, kesho una rangi hii. Nimejaribu kukuelewesha kwa lugha zote, lakini bado hutaki kunielewa. Unataka mimi nifanyeje? Na siku zote nimekuwa nikikwambia kufikia maamuzi wakati una hasira usitegemee kupata matokeo chanya, mke wangu. Na ndio maana sitaki kukulaumu kwa sababu ukimwi unaweza ukaingia kwa njia nyingi tu.
Ishia hapo hapo mume wangu. Wewe ndio uloleta gonjwa hili hapa nyumbani.
Ah.
Kubali. Matendo yako ndio yanayedhihirisha kila kitu hapa nyumbani.
Mimi nilifikiri umekuja tuyamalize, kumbe umekuja na yale yale.
Inaniumiza sana mume wangu. Kwa nini usikubali tukayazungumza tuyamalize? Lakini yote kwa yote, namfikiria Linda. Akilijua hili atakuwa kwenye wakati gani?
Nimefurahi sana mke wangu kwamba safari hii umeamua kuishughulisha akili yako na ukaliona hilo. Hili jambo lishatokea. Kwa mimi nafikiri ni si wakati sahihi mimi na wewe kuendelea kulumbana. Sana sana labda tutafute tu namna ya sisi kuendelea kwa salama. Sawa mke wangu? Basi niache mimi nimalizie kazi, tutaongea vizuri baadaye.
Asante sana mume wangu.
Hey Dad.
Hello darling.
You good?
I am. How are you?
It's a busy day, huh?
Somehow, not that much.
Hi.
Wow, you know?
Mm-hmm. Look at that. This is beautiful, isn't it?
Come on. Yeah, lakini always hakufati wewe.
Really now?
Yeah, you're so beautiful.
Mm.
Serious.
It's like you're playing with me.
No, serious.
Okay.
Then una midomo mizuri. Sure.
I'm blushing right now.
Na ukisifiwa ndo nataka ulete sifa.
Kichwa, kichwa.
You're so beautiful.
Thank you so much.
Oh. My beautiful angel.
Dad. So meet my friend. Anaitwa Sam. Sam, that is my dad.
Shikamoo mzee.
Just relax, my son. Karibu Sam. Hopefully utakuwa rafiki mwema kwa binti yangu. Yeah?
Yeah, bila shaka.
Oh, Mom. Bora na wewe umekuja. Nataka kukutana na rafiki yangu anaitwa Sam.
E Mungu,
Mom.
nimefanya nini sasa?
Sam. Sam.
Oh, nimeshachelewa.
Naam, leo ni siku nyingine, uko na mimi mtangazaji wako Gift David ambaye nitakuwa nanyi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha sanaa ya kwetu. Sanaa ni uzuri unaojitokeza katika umbo lililosanifiwa. Hivyo tutakuwa na mambo mazuri kwa ajili yako wewe unayetutazama. Kwanza kabisa tunajua tuna sanaa nyingi sana hapa nchini na tunajua sanaa ni kitu gani. Tuna sanaa ya uchoraji, uchongaji, ushonaji na sanaa ya muziki, uigizaji. Yani sanaa ni nyingi sana ambazo zimefanyika kama burudani, elimu na vitu vingi. Kupitia sanaa tunapata kuelimika, tunapata kuburudika, kutoa mawazo na mambo mengi sana. Pia kwenye swala la kujifunza tunaona kwamba wasanii walitumia kama sanaa kwa elimu, kwa kuchonga vitu ambavyo vimekuwa historia. Tunaweza kwenda kuona vitu ambavyo vilikuwa huko zamani. Lengo letu ni kukuonyesha wewe vivutio mbalimbali vya sanaa katika nchi yetu na vitu gani ambavyo vimewasukuma hawa wasanii kufanya sanaa ambazo wanazifanya. Na kama alivyosema Pablo Picasso kwamba tumezaliwa na sanaa, yani kila binadamu amezaliwa na sanaa, lakini inategemea sasa wewe mtu unaweza ukaikuza sanaa yako au ukaipoteza sanaa yako. Na tunaona kwamba sanaa haijaanza leo, haijaanza juzi, sanaa imeanza zamani sana. Tuliona wazee wetu hapo wa zamani waliweza kufikisha sanaa kwa njia tofauti tofauti na walikuwa wabunifu kweli kweli. Tuliona kwenye mapango kama tunaona la Amboni pale walivyokuwa wakichora, yani inapendeza na inafurahisha kwamba kweli sanaa ni kitu kizuri sana. Kule Kondoa Irangi pia kuna michoro ambayo ilifanywa na wazee au wasanii wa kale. Yote hayo tutakuwa tukiyazungumzia katika kipindi hiki cha sanaa ya kwetu, bila kuacha sanaa nyingine kama muziki, maigizo na sanaa nyingine zinazohusisha ubunifu. Leo tutakuwa tukiongelea sanaa ya uchongaji. Tuko hapo maeneo ya Mwenge, kuna sanaa nyingi zinafanyika. Nimeona hapa wasanii wanaonekana wako serious na vitu ambavyo wanavifanya, wanachora vizuri, wanachonga vizuri, lakini leo tutakuwa tukizungumzia tukiona sanaa ya uchongaji. Tuko na msanii wetu mahiri ambaye anaonekana yuko vizuri sana kwenye kazi yake, anaitwa Jamali Juma. Atatuelezea vizuri sana ni kwa nini anafanya kazi ya sanaa, ni kitu gani kimemvutia afanye sanaa, changamoto na vitu vingi sana kuhusiana na sanaa yake ya uchongaji anayoifanya.
Kwa sasa hivi vijana wengi huwezi kuwakuta katika masuala ya sanaa ya uchongaji. Kwa hiyo vijana tumeadimika sana katika sanaa ya nini? Ya uchongaji. Tofauti labda na maigizo, masuala ya ngonjera au nyimbo. Vijana wengi labda wamebezi katika vitu vingine tofauti na sanaa ya uchongaji, kwa sababu labda ni ugumu. Mtu anaweza akachonga kitu labda mwaka mmoja. Sasa mwaka mmoja utakuwa unajikizi na kitu gani katikati ya kazi yako? Kwa hiyo mtu anakuwa achukulie jambo ni ugumu zaidi, ni bora aingie katika sehemu nyingine kuliko kujikita katika sehemu hii. Lakini ukishajikita katika sehemu hii, manufaa yake ni makubwa zaidi, kwa sababu unajua na una kipaji pia, unauza ndani na nje ya nchi. Sanaa tangia enzi za ukoloni ilikuwa inatumika. Sanaa ya kuchora kwenye mapango, sanaa ya kuchonga, na sanaa ilikuwa inachorwa kwa makusudi ya lengo maalum, labda kwamba kumaanisha kitu fulani, au kwamba sanaa hii labda ni ya miungu fulani. Kwa sanaa ukishaiona kwamba ina maelezo yake ndani yake, kwamba sanaa inajielezea yenyewe kwamba hiki ni kitu kinachofanyika labda kwa maombi, au labda haya ni kumbukumbu ya vitu fulani vilivyoshawahi kufanyika, kama mapango ya Amboni. Ukishaenda unaweza kukuta labda michoro ambayo ya zamani kabisa tangia za ukoloni labda. Sanaa hii na takriban kama miaka mitatu hivi tangia nilivyoianza hadi sasa, kwamba sina muda mrefu sana kama labda watu wengine, labda miaka 10, 20, mwingine tangia udogo wazazi labda au wazee wake walishaanza kutumia labda kuchonga au kuchora. Kwa hiyo kakua kakutana na vitu vile vile, kwa hiyo kaendelea vile vile. Ila mimi nina miaka 3 tangia sasa hivi katika kazi ya uchongaji. Siku ambayo ninakuwa nina muda wa kwenda kutembea, ninazunguka maduka mengine kuangalia labda kitu kile dukani kwangu mimi sijatengeneza, alafu labda wateja ni wapo wengi sana, kwa hiyo inabidi nitengeneze. Kwa mfano mwanzo nilikuwa nadili sana na masuala ya misalaba tu, lakini baada ya kuona labda watu wengi wa Korea labda China wanapenda labda wanyama kama vifaru labda au kama twiga, ikabidi na mimi niongeze nguvu na juhudi kutengeneza ili watu hao wakija hata katika duka langu pia waweze kufika na biashara yangu iweze kupanua wigo mkubwa, kutokana na watu wakifika hapa nayo itakuwa ni manufaa katika kipato changu. Kwa hiyo tunatumia maduka mengine kwenda kutembea, pia tunaongeza ubunifu, pia tunaongeza maarifa kutokana na vitu tutakavyoviona katika maduka mengine. Mbali na kuchonga, nilianza katika sanaa ya kuigiza. Tulikuwa tunaigiza maigizo ya Yesu pamoja na Wakorea, labda tukienda kutangaza injili labda Zanzibar au labda mikoa mingine tofauti na Dar es Salaam, huwa tunaigizaga maigizo, labda maigizo ya Yesu au historia ya Yesu kufa hadi kufufuka kwake, au mwanzo wa maisha yake hadi anapoanza kazi yake Ya kutangaza Injili. Kwa hiyo nilivutiwa sana na ile kazi ya uigizaji, nikawa naendelea na kazi ya uigizaji. Pia kazi ya uigizaji pia ndio ilonifanya hadi kuja kufikia katika level hii. Nadhani kama nisingekuwa muigizaji au nisingekuwa napenda sanaa ya uigizaji, hata huku sidhani kama ningehusika pia na masuala ya sanaa ya uchongaji. Kwa hiyo kipaji ambacho nakimudu zaidi tofauti na hiki ni muigizaji. Kwenye kuchonga tunachora kwanza, kuna baadhi ya vitu tunatumia michoro. Kwa mfano labda misalaba kama hii, tunatumia michoro kwa kuchora, kwa kupata ramani kwamba jinsi gani mashine itapitia wapi kwa ajili ya kukata kitoe kitu halisi. Pia misalaba mengine tunatumia tape measure kwa ajili ya kupimia ili mradi upate umbo halisi baadaye litakuwaje. Kwa hiyo tuna njia mbili hapa au tatu. Tunaweza tukaweka mchoro kichwani tukauwasilisha katika njia ya uchongaji, pia tunaweza tukapima, pia tunaweza tukatumia michoro kwa kuchora na kikatokea kitu halisi. Kazi hii ni mwanzo ni ngumu sana. Yaani kama nahisi kama isingekuwa bosi wangu kunipa moyo, hata zani hata kazi hii nisingeendelea nayo. Kwa sababu mbao zake au miti yake ni gharama sana. Kwa hiyo unapokuja kujifunza inabidi ufanye mazoezi kwa wingi ili mradi uweze kujua. Pia unapofanya mazoezi kwa wingi kwamba uzalishi kitu chochote, unapoteza muda, pia unapoteza mali ambayo unataka kutengeneza ambayo ni mbao au mti. Pia unachotengeneza hakina mvuto wowote wala hakina maana yoyote kwa mtu unayemuuzia, hata kwa wewe mwenyewe kwa kukiangalia. Kwa hiyo ila kutokana na kazi hii nafanya tu, nafanya najifunza, lakini naona kabisa kwamba yeye nampa hasara, pia mimi mwenyewe naingiza hasara ya muda kwamba siingizi chochote, afu kitu tunachokitengeneza hakina mvuto wowote. Mwisho wa siku nikaamua kama kuacha, lakini kutokana naye mwenyewe anajua kwamba kazi hii ni ugumu wake upo wapi. Kwa hiyo ikabidi tu aanze kunipa moyo, bwana, kitu chochote mwanzo lazima kiwe kigumu. Hakuna hata mtu yote ambaye anaanza tu anajua moja kwa moja. Kwa hiyo unapokuwa unakwenda nacho kitu na unajifunza polepole kwa bidii, mwisho wa siku kitakuwa tu kwa jinsi unavyohitaji na wewe mwenyewe utayari wako upo wapi. Kweli nikaendelea kujifunza kujifunza, mwisho wa siku hadi leo hii kweli naona kabisa kwamba bila ya yeye mimi sidhani kama sasa hivi ningekuwa hapa, kwa sababu jinsi gani alivyonitia moyo kuhusu kazi hii.
Mbali na kuwa amehamasishwa na bosi wake, Jamali ni kijana mwenye kipaji kama tunavyomuona hapa. Tuendelee kumsikiliza kujua ni sanaa gani bora aliwahi kuichonga tangu aanze hii kazi yake ya ubunifu na kitu gani kilimsukuma kuchonga sanaa hiyo. Pia tutajua kama na yeye huwa anatembelea maduka ya wenzake kuona sanaa zao, na kama huwa anapata wivu kuona msanii mwingine amefanya sanaa vizuri au amefanya sanaa nzuri na bora kuliko anaoifanya yeye Jamali. Kwa Jamali atatueleza vizuri kwamba huwa anaumia au anasikia wivu kwa nini mwenzake kafanya kitu bora kuliko yeye, na kama amewahi kusikia basi atatuambia huwa anachukua hatua zipi.
Kinyago ambacho nahisi ni sanaa bora ni msalaba wa Jesus. Katika msalaba wa Jesus hii pia niliwaonesha watu wengi, hata wachongaji wa mikono. Lakini changamoto kubwa ambayo nilioipata hadi nikasema kwamba hiki kinafaa kuwa bora katika vinyago vyote vilivyokuwa hapa au vilivyokuwa hapa Mwenge Vinyago, kutokana na tabu yake na muda mwingi ambao niliotumia kutengeneza kinyago hiki. Cha kwanza kutengeneza herufi hadi ikatokea neno Jesus. Bila kutumia mashine huwezi kufanya kazi na ikatokea quality kabisa kama uliokuwepo hapa. Pia mwanzo tulikuwa tunaweka tu labda super glue, ila sasa hivi ni tunatumia sumanku. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nilioipata ni kubuni tofauti na super glue au tofauti na gundi, kitu gani niweke ili mradi msalaba wangu uweze kusimama. Kwa hiyo nikafikiria, kwa nini sumanku nisitumie? Kwa sababu sumanku inaweza ikasimamisha kitu kutokana na sumanku nyingine zikigandana. Nikaona bora nijaribu sumanku, lakini nilipojaribu sumanku kweli msalaba ukasimama na ukaganda. Tofauti na mwanzo tulikuwa tunasimamisha tu labda msalaba wenyewe au labda tunaweka tu gundi unasimama, lakini sasa hivi unaweza kutoa na ukaweka. Ninahisi kwamba huu ni bora kwa sababu ya kazi yake Na pia uzuri wake na tabu ambayo inapatikana katika kuchonga hiki. Na sehemu yoyote Mwenge nzima, na nahisi hata sio Mwenge tu, hata nje ya Mwenge huwezi kukuta quality ya kinyago kama hiki. Nilivyoanza kuibuni nitumia miezi 2, tofauti na hii nitumia wiki 3. Hii nitumia miezi 2 ambayo ni wiki 8 katika kuibuni tu moja hadi kukamilika, tofauti na kuanza kutengeneza nyingi ya kuzalisha nyingi. Kutengeneza moja ninachukua ugumu sana, tofauti na ukishajua kitu au picha halisi inakuwaje, inakuwa kidogo ni urahisi, lakini mwanzo ilinipa ugumu wa miezi 2 sasa na wiki 8. Ujumbe unaopatikana hapa ni mwanzo anapozaliwa Yesu Kristo hadi kufa kwake, ni kwamba vitu gani alipitia au changamoto gani alipitia hadi kufikisha ujumbe kwa watu au kutangaza injili kwa watu. Maana kukubalika moja kwa moja kwa watu kwamba wewe ni msaada wao, labda unaweza kuponya magonjwa, unaweza kupona vipofu, unaweza ukafanya walemavu kutembea, ni ngumu hata kwa mwanadamu wa kawaida. Pia kitu kikubwa, wapo manabii wengi wanasema mimi nabii nabii, lakini hakuna nabii ambaye alishawahi kufa akafufuka. Lakini kutokana na uzito wa Kristo kufa na kufufuka kama alivyoahidi, kilinifanya hadi kuandika jina lake katika msalaba huu. Historia binafsi nahisi kutokana na kutendewa tu miujiza labda katika kazi zangu au katika maisha yangu halisi ninayoishi na Mungu, ndio maana nikapata kipawa. Kwa sababu gani nisimweke mtu mwingine labda binadamu wa kawaida? Kwa sababu gani nimeamua Yesu? Nikahisi kwamba Yesu ni mkombozi wa maisha yangu na yeye katumwa kuja kwa wanadamu kwa ajili ya dhumuni fulani, kwa ajili ya kuwaokoa na sio kuwaumiza. Mara kwanza kabisa tunafungua duka hili, mwenyekiti wake wa chama hiko alikuja, hivi kweli umetengeneza wewe? Mbona kama sio wewe? Yaani kitu chenyewe kilichotengenezwa kwamba amini kwamba mtu huyu ndo kaweza kutengeneza kitu hiki. Nikamwambia kweli ndo mimi. Ikabidi kwanza akichukue akawapelekee wasanii wenzake, bwana mmeona tofauti na sisi quality zetu zilivyokuwa chini, iangalie quality hii. Kweli wale watu wote ikabidi kwanza waje kuangalia duka lenyewe. Sasa walivyokuja hapa, japo kinyago changu ndo nahisi ndo hiki, lakini kile wanachokiona walizidi kwamba ni zaidi ya hiki kutokana na uzuri au quality yake ipo juu zaidi. Kuhusu maonyesho au kupeleka labda katika mashindano mbalimbali, ni bado kutokana labda ni uchanga wangu wa kazi, kutokana ndo naanza. Kwa nahisi vitu vingi vinakuja baada ya kuanza. Kwa hiyo nahitaji labda kupeleka kwa wasanii wenzangu kwenye mashindano. Najua nikishapeleka kule nahisi kwamba kuna vitu nitaviona pia na kuna watu wataiona kazi yangu kupitia mimi mwenyewe uchangamfu wangu kwenda kushiriki katika mashindano mengine, ila kutokana na uchanga wangu bado sijaweza kufikia katika level hiyo. Zipo faida nyingi. Cha kwanza, vinyago vinaleta kumbukumbu halisi. Unaweza ukasahau kitu, lakini kutokana na kinyago fulani ukikiona kinaweza kikakupa kumbukumbu ya mambo ya nyuma uliyoyafanyaje, uliyopitia au yaliyopita. Kwa sababu labda kama kinyago cha msalaba wa Jesus. Sasa hivi karne ya sasa hivi hakuna mtu ambaye alishawahi kuona jinsi Yesu alivyosulubiwa, tofauti labda tuna kuangalia labda movie labda au hivi. Na sana sana misalaba ambayo wanatumia sasa hivi ni tofauti na zamani ya magogo, wanatumia tu mbao za kawaida. Lakini mtu akifika tu moja kwa moja hapa akishauangalia msalaba huu, ninampa historia ya Yesu Kristo, ninampa historia ya kuhusu msalaba, jinsi gani ulivyotumika au kwa nini niliamua kutengeneza msalaba. Kwa hiyo nikishampa maelezo hayo, anapata picha moja kwa moja ya karne ya zamani kabisa ambayo alipokuja nani? Yesu Kristo, na alifanya kitu gani hadi kudira yote ya mazungumzo yote yanatokana katika picha hii moja. Kwa hiyo picha moja inaweza kuleta mazungumzo marefu zaidi na mtu kujua kitu kikubwa kutokana na picha. Mitandao sana sana hapana, ila sana sana ninapenda kuangalia vipindi. Kuna kipindi kinaonyeshwa cha mambo ya asili asili, labda ya uchongaji au sanaa za zilizokuwepo hapa Tanzania na sehemu nyingine. Ninapenda sana kupitia kipindi kuangalia, kwa ajili nadhani nitapata faida. Najua na mimi hata kama kuna kitu ambacho sijaweza kukifikia, nitafikia kutokana nishakiona au labda kitaniongezea kitu zaidi kutokana na nafuatilia kitu fulani.
Kama tulivyoona kazi ya Jamali jamani ni nzuri sana. Kwa upande wangu nimebarikiwa. Yaani nimependa anavyofanya, jinsi anavyoitumia sanaa yake ya uchongaji kuweza kuchonga vitu vyenye ubora mkubwa. Tumeona jinsi alivyowachonga wanyama, yani ukiangalia unaweza kuona simba ndo huyo hapa, kumbe ni Jamali tu kafanya kazi yake ya mikono. Na tumeona anavyoichonga misalaba. Kwa hiyo kama mtu unahitaji, unaweza kumfuata Jamali ukamweleza kitu gani unakitaka, sio tu wanyama na misalaba, lakini anatengeneza necklace. Ni ile tu mteja ni kitu gani unakitaka. Pia kuna mteja hapa tuko naye ametoa maoni yake kuhusiana na kazi ya Jamali, na atatuelezea ameonaje kazi yake, ni nini kimemvutia katika sanaa ya Jamali, anahusisha vipi na tukio gani katika maisha yake, na je anawaambia nini vijana na wasanii wa sanaa hii ya uchongaji. Nadhani atatueleza vizuri angeifananisha na nyimbo gani kwa sasa, yani vipi kama hii sanaa ya Jamali ndio ungekuwa sasa inabidi uitungie nyimbo, angeipa nyimbo gani ambayo inafanya vizuri hapa Tanzania? Kwa hebu tumsikilize hapa.
Kikubwa kwenye hii sanaa, maudhui ya hii kikinyago, naona kikubwa hapa tu ni mambo ya imani na kutukumbusha kumrudia Bwana Yesu Kristu. Kitu kilichonivutia kwanza ni jinsi hii sumaku inavyoweza kushikiza na hii kama stendi hapa, kwa sababu tushazoea vinyago vingine unakuta kwamba labda ni vya kugundisha na super glue ama gundi, lakini hapa ni msalaba ambao unaweza ukaupachika hapa, sumaku ikafanya kazi na pia ukatulia vizuri. Maisha halisi ya, kwa sababu ukizingatia mimi ni Mkatoliki, kwa hiyo inanikumbusha kwamba Bwana Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu msalabani. Labda kama ingekuwa wimbo basi. Labda hizi nyimbo za vijana, hasa hii nyimbo ya huyu nani wanamuita Diamond Platnumz, nyimbo inaitwa Africa Beauty nadhani. Kazi za sanaa kwanza ni kipaji, na ukiachilia mbali kipaji pia ni ajira, kwa sababu unaweza ukaona vijana wamejiajiri hapa, wanapata riziki kupitia kazi za sanaa hizi. Kwa hiyo mimi nawashauri tu vijana wengine kwamba wasibezi sana kwenye upande mwingine, pia wanaweza kaangalia na huku, kwa sababu ni kama ajira, vijana wamejiajiri, vijana wenzangu hapa wanaweza kutengeneza kipato na kusukuma maisha yao na mambo mengine yanaendelea.
Tumeona jinsi Jamali alivyofanya vitu vyake vizuri, ametuonesha jinsi anavyochonga vitu tofauti tofauti. Tumeona wanyama, tumeona na msalaba. Kwa kweli nimependa ubunifu wa Jamali, anafanya vizuri na kwa umahiri sana. Na kama wewe mtazamaji umependa kazi, unaweza kuja kwa Jamali hapo ukamwambia kutengenezee kitu ambacho utaondoka nacho kikakufurahisha. Kama unataka necklace, unamwambia anakutengenezea vile wewe unataka na kwa ubora wa hali ya juu sana. Mimi hapa nimeangalia wanyama alivyowachonga Jamali nikadhani niko Serengeti, kumbe niko Mwenge hapa kwa Jamali. Kwa hiyo msisite kuja hapa ukamwambia chochote, sio tu wanyama na hii misalaba, ana vitu vingi Jamali anavifanya.
Ninapenda kuielezea sanaa yangu au duka langu kwa ujumla kwa watu pia au kwa wachongaji wengine hata nje ya hapa Tanzania, hata mipaka pia ya nje ya Tanzania. Duka letu lipo namba 30 Mwenge Vinyago. Duka letu ukifika limeandikwa Epsiba. Lipo tu karibu na barabara, kwa hiyo ukifika ni rahisi kuliona kwa sababu ni duka pekee Mwenge Vinyago. Sijawahi kuona duka lingine ambayo linaweza likafikia level hii. Pia na sanaa iliyokuwepo hapa ni tofauti na maduka mengine kutokana na ubora wake na quality yake na jinsi ya utengenezaji wake. Hatutumii sana mikono, tunatumia mashine. Kwa hiyo uzalishaji wake unakuwa ni mkubwa na unakuwa upo katika kiwango cha juu. Pia tunapokea oda ya vitu mbalimbali, labda kama unahitaji kutengenezewa kiti au unahitaji labda kutengenezewa vitu ambavyo labda ni meza au vitu vya kutumia majumbani, pia tunapokea oda kwa kuja kutengeneza, ni tunatengenezea hapa hapa. Na nadhani ukija kuja utaona kwamba huduma zetu zipo vipi au viwango vyetu vipo vipi kutokana na kazi yako tutakapokupa au utakapoziona kazi zilizokuwepo hapa. Kwa hiyo ninapenda niwakaribishe katika duka letu lilokuwepo Mwenge Vinyago namba 30. Namba zangu ni 07 15 47 76 59.
Karibuni sana.
Ndugu mtazamaji, ninapenda kuendelea kuwa na wewe tukiendelea kuangalia jinsi sanaa yetu inavyoendelea kufanya vizuri hapa Tanzania na watu wanavyozidi kuzifanya vizuri, lakini muda wetu umetutupa mkono. Hivyo kwa ajili ya maoni, ushauri, fuatilia mitandao yetu ya kijamii hapo chini, unatushauri, unatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hichi, na usikose kuangalia kipindi kijacho, maana kipindi kinachokuja kitakuwa kizuri zaidi ya kipindi cha leo. Bye.